Mwenyezi Mungu akupe afya njema kila siku. Karibu sana siku ya leo. Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Leo nakusimulia kuhusu mwamba anaitwa Ari Sharon, mbabe wa kivita kutokea huko nchini Israeli, aliyekaa kwenye ugonjwa wa koma ama kupooza kwa miaka 8. Alizaliwa Februari ya mwaka 1928, Februari ya 26 huko Kfar Malali nchini Israeli. Wakati wa vita ya uhuru wa Israel mwaka 1948, alikuwa na umri wa miaka 19 pekee. Alikuwa tayari ni mwanajeshi. Kwa wakati huo alikuwa na kikundi cha Wayahudi wakipigania uhuru kilichokuwa kinaitwa Hagana. Kikosi hicho kikiwa na wanajeshi 30 pekee kilikuwa kikishambulia vikosi vya Palestina kwa kuvizia nyakati za usiku na kuweza kutoweka kimiujiza chini ya uongozi wa Meja Jenerali Ari Sharon. Ni mmoja wa waanzilishi wa jeshi la Israel. Akiwa na kikosi chake aliwahi kuvamia kikosi cha jeshi la Iraq katika eneo la Bir Adas kilichokuwa kinasaidia kikosi cha jeshi la Waarabu kutokea Jordan na kukisambaratisha kabisa, kikaweza kupotea katika sura ya dunia. Baada ya shambulio hilo alipewa kuongoza platoon iliyofahamika kama Kim Alexandron Brigade. Aliwahi kujeruhiwa kwa risasi kiunoni, tumboni na mguuni wakati kikosi chake kikipambana kuweza kuikomboa jumuiya ya umoja ya Kiyahudi iliyokuwa imezingirwa na wanajeshi wa nchi ya Jordan, ambapo katika mapambano hayo alipoteza askari wapatao 139, lakini aliibuka mshindi. Na baada ya kupona aliendelea kuongoza brigedi hiyo. Ilipofika mwaka 1949, waziri mkuu wa taifa jipya la Israel alimpandisha cheo kuwa kamanda mwenzake wa brigedia ya kiintelijensia ya eneo la Golan. Ilipofika mwaka 1950 aliweza kupandishwa cheo kuwa ofisa mkuu wa kiintelijensia wa eneo hilo pia. Alikuwa jamani mbabe sana na mpambanaji asiyejali chochote kinachoendelea ama chochote kinachoenda kinyume na maslahi ya taifa la Israeli na watu wake. Alikuwa na uwezo wa kufanya maamuzi magumu, maamuzi mazito yaliyotumia akili nyingi mno. Mwaka 1953 Meja Jenerali Ari Sharon akiongoza kikosi nambari 101 kilichopewa wajibu wa kulipa kisasi dhidi ya Waarabu, alilipua majumba kadhaa katika eneo la Kibia nchini Jordan, ambapo Waarabu takribani 70 waliweza kuuawa. Mwaka 1956 Sharon akiongoza kikosi nambari 202 kwenye vita ya mfereji wa Suez alipambana vikali na jeshi la Misri lililokuwa na silaha nzito sana. Sharon alilazimika kurudi nyuma na kuomba msaada. Sharon alipata msaada eneo la Mitla na alifanikiwa kusambaratisha jeshi la Misri lililokuwa na silaha nzito sana kipindi hicho. Alipoteza wanajeshi 38 huku Misri ikipoteza wanajeshi 260. Baada ya ushindi huo, rais wa Misri Anwar Sadat alinyosha mikono. Ilipofika mwaka 1967, wale wanangu wa historia wanakumbuka kwamba kulikuwa kuna vita ya siku 6. Sharon aliunganisha nguvu ya vikosi vya miguu, vifaru, miamvuli, helikopta na ndege za kijeshi na kuongoza mapambano. Israeli ndani ya siku 6 ikawagaragaza Waarabu vibaya mno. Sasa mwaka 1973, baada ya Waarabu kuchapika, kuchapwa kisawasawa, wakawavizia Waisraeli wakiwa kwenye siku yao takatifu ya kidini ambayo kwa jina inafahamika kama Yom Kippur. Syria na Misri wakaanzisha mashambulizi wakiamini kuwa jeshi la Israeli litakuwa kwenye sherehe. Sharon bila kusikiliza maelekezo ya wakuu wake aliingia mzigoni na itikali sana. Akafanikiwa kuwafikisha wanajeshi wake eneo la Ghuba ya Sinai na kuanza kuwashambulia mafarao na Syria kiroho mbaya sana. Kibabe sana, Sharon alipambana na Waarabu akaingia mpaka mfereji wa Suezi ndani ya Misri kinyume na maagizo ya mkuu wake wa kijeshi. Kwenye vita hiyo vifaru 150 vya Israeli viliweza kusambaratisha vifaru 1400 vya Syria katika eneo la Suezi. Wanajeshi 500 wa Israeli waliweza kuwasambaratisha wanajeshi 80,000 wa Misri. Misri ilipata ushindi wa jumla, lakini walifundishwa somo. Mwaka 1981 Sharon alichaguliwa kuwa waziri wa ulinzi wa Israel akiwa na wanachama wa chama cha Likud. Ilipofika mwaka 1982, balozi ya Israel nchini Uingereza, Shlomo Argov, alishambuliwa kwa risasi na watu wanaosadikika kuwa ni watu ambao washirika wa PLO. Sharon bila kusita aliingiza majeshi ya Israeli Lebanon. Inasemekana kuwa PLO walikuwa na makao makuu huko nchini Lebanon. Ulipigwa mkono mkali sana kiasi baada ya vita ile Sharon alipewa jina la muuaji wa Beirut. Sharon aliasisi uhamishaji wa maserati ya Kiyahudi kutoka ukanda wa Gaza kuwapa Wapalestina eneo hilo. Mwaka 2005 mwishoni, Sharon alianza kuugua kiharusi. Alifanyiwa upasuaji wa kichwa zaidi ya mara 4. Kiharusi kilimpelekea kuweza kukaa kwenye koma kwa miaka 8 mpaka alipofariki Januari 11 ya mwaka 2014. Karibu sana. Siku ya leo tumeweza kumfahamu mmoja kati ya wababe wa kivita wa huko nchini Israel anayefahamika kama Ari Sharon, alilala kwenye koma kwa miaka 8. Hii inaitwa Bongo Star Media. Enjoy kuwa nasi kila siku. Tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana.